Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake na kila aliyefuata njia yake kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ufuatao ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa, hutuba ambayo inazungumzia baadhi ya mazingatio yaliyokuja katika suratu Yusuf. Awalan, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah haki ya kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa ni Waislamu kamili. Waqala aidan, akasema tena Allah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah na semeni maneno ya kweli. Yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni matendo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na hakika mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo atafanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu amebainisha visa vingi mbalimbali, visa ambavyo vinahusiana na wale ambao nyumati zilizopita waliovunja amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kukataa mafundisho ya mitume yao, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowashika na akawaadhibu katika haya maisha ya dunia kabla ya akhira. Visa hivyo viko vingi, vimejaa katika Qur'ani. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameeleza visa vya waja wema, waja wa Allah, wacha Mungu, namna gani walishikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mitume wao, wakawa ni wenye kufanikiwa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika hii Qur'ani ameeleza visa vya manabii, ameeleza visa vya mitume mbalimbali katika Qur'ani. Lengo kubwa ili tuweze kupata mazingatio sisi, lengo kubwa tuweze kupata mazingatio na mawaidha kupitia visa hivi, ili tuweze kuishi katika haya maisha ya dunia tukiwa tunafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kujiepusha na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika visa ambavyo vimekuja katika Qur'ani ni kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salam ambacho kimeelezwa katika sura hii, Suratu Yusuf, mwanzo mpaka mwisho wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kisa hichi. Allah subhanahu wa ta'ala, au sura hii Suratu Yusuf, kwanza tutambue kwamba ni suratu Makia. Sura hii imeteremshwa Maka, na sura hii ameteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ule mwaka wa huzuni, mwaka ambao alikufa mke wake mama yetu Bibi Khadija, lakini pia ndio mwaka ambao alikufa ami yake ambaye alikuwa akimsimamia. Makureishi walikuwa wanashindwa Wanashindwa kumfanyia maudhi mbalimbali kwa sababu alikuwa na ngao madhubuti. Kwa hiyo mwaka ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na watu wawili hawa ambao walikuwa ni nguzo muhimu katika maisha yake na katika njia ya da'wa, mke wake Bibi Khadija na ami yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapitia kipindi kigumu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na huruma yake akaishusha sura hii, Suratu Yusuf, kuja kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwonyesha kwamba haya anayoyapitia katika magumu na machungu katika maisha na katika njia ya da'wa, vivyo hivyo wako mitume kama wewe ambao wamepitia mazito kama haya au zaidi kuliko kama haya. Kwa sura hii imekuja kuwa ni taslia, ni maliwazo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, rahimallahu akhi Musa, Allah amrehemu ndugu yangu Musa alayhi salam, laqad udhiya bi akthara min hadha fasabara, kwa hakika amefanyiwa maudhi makubwa zaidi na mengi zaidi kuliko haya, lakini akawa ni mwenye kusubiri. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akatuambia, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoa, fabihudahu muqtadi, basi fuateni uongofu wao. Vile vile katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, laqad kana fi qasasihim ibra, kwa hakika katika hadithi zao ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio makubwa, lakini kwa nani? Liulil albab, kwa watu wenye akili. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Qur'ani tukufu imeeleza akhbar mbalimbali za manabii na mitume. Ndugu zangu wa Kiislamu, sura hii Suratu Yusuf vile vile nayo imejaa ndani yake mazingatio na mawaidha. Allah subhanahu wa ta'ala sura hii hakuishusha bure bure, ameishusha sura hii tuisome na tuone namna gani Nabiullahi Yusuf alayhi salam alivyopitia mazito, lakini kwa mazito hayo akaweza kuvumilia na kustahamili. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Nabiullahi Yusuf alayhi salam alilelewa malezi yaliyokuwa bora kabisa. Nabiullahi Yusuf alayhi salam alikulia katika nyumba ya utume. Nabiullahi Yusuf alayhi salam alikuwa ni kijana mwema kwa wazazi wake, lakini pia alikuwa ni mwenye tabia njema kwa sababu amelelewa katika nyumba ya utume, akafundishwa adabu njema, akafundishwa mazuri kutoka kwa baba yake Yakubu alayhi salam. Kwa hiyo akakulia maisha yaliyokuwa bora, maisha mazuri kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotaka kumuelezea Yusuf alayhi salam ni nani, akasema maneno haya: Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Yusuf alayhi salam maana yake ni Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Yusuf yeye mwenyewe ni Al-Karim, baba yake ni Al-Karim na babu zake pia ni vile vile ni Al-Karim. Wote ni mitume. Yusuf ni mtume, baba yake ni mtume, na babu yake au babu zake pia Ishaqa na Ibrahim pia ni mitume wa Allah. Kwa hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimueleza Nabiullah Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo Nabiullah Yaqubu alayhi salam alimlea kijana wake katika malezi yaliyokuwa bora, katika tabia njema, na akawa daiman anamkumbusha kijana wake kuhusiana na baba zake waliopita, Ishaq, Yaqub, akawa anamkumbusha mema yao, tabia zao, utukufu wao, ubora wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya Nabiullah Yaqub alayhi salam hakuwa akimkumbusha kijana wake kwa lengo ajifaharishe nao. Alikuwa anamkumbusha kijana wake kuhusiana na baba zake waliopita ambao walikuwa ni mitume pia, ili wawe wao ni kigezo chake, ili Nabiullah Yusuf alayhi salam aige kutokana na mema ya baba zake au babu zake Ishaqa na Ibrahim alayhim assalam. Hili ndio lengo kubwa kabisa. Kwa hiyo alikuwa akimkumbusha matukufu yao na kheri zao. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wakadhalik, hivi ndivyo ilivyo, yajtabika rabbuka, amekuchagua Mola wako mlezi, amekuchagua Mola wako mlezi, wayuallimuka min ta'wili alahadith, na akakufundisha, akakupa ilmu, akakufundisha tafsiri ya hadithi, tafsiri ya ndoto, tafsiri ya mambo mbalimbali. Wayutimmu ni'matahu alayki, na akatimiza neema yake juu yako, wa ala ali Yaqub, na juu ya kizazi cha Yaqub alayhi salam, kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaq, kama alivyotimiza neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa baba zako Ishaqa na nani? Ibrahim alayhi salam. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako mlezi ni mjuzi mwenye hikma. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika mwanadamu au Muislamu anapokulia katika malezi yaliyokuwa bora, anapokulia katika tabia zilizokuwa njema, tabia mzuri, basi kijana huyu au mtu huyu daiman yeye atakuwa ni mwenye kujizuia na machafu, ni mwenye kujizuia na mabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda, atamlindia dunia yake, lakini pia na akhera yake. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala, jambo jingine, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atampa ilmu na ufahamu wa juu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia kuhusiana na Nabiullah Yusuf alayhi salam, walamma balagha ashuddahu, kwa sababu Yusuf alayhi salam alikulia katika malezi bora, katika misingi bora, katika tabia njema, alikulia katika nyumba ya utume. Kwa hiyo Allah anatuambia walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, alipofikia utu uzima wake, alipofikia utu uzima Nabiullah Yusuf alayhi salam, Allah anasema atainahu hukman wa ilma, tukampa hukmu na ilmu. Wakadhalika najzi almuhsinin, na hivi ndivyo ambavyo tunawalipa wenye kufanya mema. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika muumini wa haki, muumini wa kweli ni yule ambaye anashikamana na misingi iliyokuwa madhubuti, anashikamana na misingi ambayo ni ya haki, anashikamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Hata kama atafikwa na mtihani, atafikwa na balaa lolote, lakini kwa mtihani huo hautamtoa katika njia ya haki. Mtihani huo hautamtoa katika msimamo wa haki.
Bali atakuwa ni thabit, atakuwa ni mwenye thabat katika misingi au katika msingi wa haki. Na hivi ndivyo alivyokuwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam, pamoja na mitihani ambayo alipitia, mitihani mizito mizito, tunafahamu sote, haina haja ya kutaja moja na moja baada ya moja. Tunafahamu Nabiullahi Yusuf alayhi salam, kisa chake kimeelezwa kwa uwazi katika sura hii, na muda hautoshi kuelezea tukio moja moja au nukta moja moja, muda hautoshi. Na ndio maana tukasema baadhi ya mazingatio yaliyokuja katika hotuba yetu. Kwa hiyo Nabiullahi Yusuf alayhi salam alipitia mazito, alipitia mitihani migumu, alipitia matatizo mazito tokea utotoni mwake, tokea akiwa kijana mdogo alipochukuliwa na ndugu zake, wakenda walikokwenda naye, kisha wakamtupa katika kisima, akatolewa katika kisima kile, akauzwa kama mtumwa. Kwa hiyo haya ni mazito na mitihani mikubwa ambayo amepitia nani? Nabiullah Yusuf alayhi salam. Lakini pamoja na hayo alisimama sawa sawa, alisimama sawa sawa, hakulegalega wala hakurudi nyuma, kwa sababu anajua kwamba yuko katika haki. Kwa hiyo alisimama katika haki na Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza na akampa hifadhi yake na akampa ushindi mkubwa katika mitihani hii. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua daraja za juu kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Nabiullah Yusuf alayhi salam wakati alipofanyiwa vitimbi alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote aliyemwelekea na kumkimbilia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba msaada. Alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumtaka amnusuru kutokana na mitihani hii na vitimbi hivi ambavyo alifanyiwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akabatilisha vitimbi vile na akampa nusra na ushindi mkubwa katika mazito na mitihani hii ambayo amepitia na hasadi hii ambayo alifanyiwa kuanzia na wale ndugu zake na mpaka alipokuwa katika kasri la yule Al-Aziz, waziri, alipokuwa katika lile kasri, namna gani mwanamke yule Mraatul Aziz alipokuwa akimtaka afanye naye machafu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuhifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala akamuiti Mola wake mlezi akamuitikia dua yake, fasarafa anhu kaidahunna, akamlinda na vitimbi vyao, innahu huwa as-sami'ul alim, kwani hakika Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Yusuf alayhi salam amepigiwa mfano wa juu kabisa. Tumepigiwa mfano. Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano kupitia Nabiullah Yusuf alayhi salam, mfano ambao ni mkubwa, mfano ambao ni mzuri na mfano bora kabisa. Namna gani Nabiullah Yusuf alayhi salam alivyokuwa na thabat, namna gani Yusuf alayhi salam alivyokuwa na subra katika mitihani hii, Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumnusuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia al-imanu nisfan, imani ni nusu mbili, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Nisfu ya kwanza ni kusubiri na nisfu ya pili ni kushukuru. Na yote haya ndugu zangu wa Kiislamu, Nabiullah Yusuf alayhi salam aliyakusanya akawa nayo. Alisubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo huo alikuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba katika sura hii ndani yake kuna mazingatio makubwa kabisa. Vile vile Tunaona namna gani Nabiullah Yusuf alayhi salam kupitia mazito ambayo ameyapitia, lakini alijipamba na sifa ya kusamehe. Na sifa hii, ndugu zangu wa Kiislamu, ni sifa ya waumini. Sifa ya kusamehe ni sifa ya waumini. Ndugu yangu wa Kiislamu, ukiwa wewe unasifikana na sifa ya kusamehe, basi tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutunuku kheri kubwa kabisa, kwa sababu sifa ya kusamehe ni sifa ya waja wa Allah, ni sifa ya watu wema, ni sifa ya manabii na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsifia Nabiullah Yusuf alayhi salam akasema, innahu min ibadina almukhlisin, hakika Yusuf ni katika waja wetu wema wenye ikhlas. Kwa hiyo yote aliyoyapitia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, mpaka Nabiullah Yusuf alayhi salam kuwa yeye ndio mfalme katika mji wa Misri, kutolewa katika mji wake aliokuwa akiupenda wa Palestine, Nabiullah Yusuf alayhi salam akapelekwa katika nchi ya Misri. Yote aliyoyapitia mpaka mwisho akawa ni mfalme, akawa ndiyo mmiliki wa hazina za ardhi katika nchi ya Misri. Kwa hiyo yote haya aliyoyapitia katika mazito na matatizo na mitihani na magumu na machungu na matatizo mbalimbali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomruzuku heshima hii na cheo hichi na nafasi hii ya kusimamia hazina ya ardhi katika nchi ya Misri, alikuwa na uwezo wa kuwafanya lolote analolitaka wale ndugu zake. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya chochote anachokitaka. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya lolote analopenda, lakini aliwasamehe. Nabiullah Yusuf alayhi salam akawasamehe ndugu zake, akasema la tathriba alaykumul yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, hakuna neno kwenu leo hii, yaghfiru Allahu lakum, Allah kusameheni, wa huwa arhamur rahimin, na Allah ni mbora wa wenye kurehemu. Kwa hiyo tuangalie namna gani Nabiullah Yusuf alayhi salam alivyojipamba na sifa hii ya kusamehe. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile tunakumbushwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mateso aliyopitia na katika maudhi aliyopitia na katika mitihani aliyopitia, kukataliwa na watu wake, kufanyiwa maudhi mbalimbali na watu wake, kuteswa, kufanyiwa hasad, kukadhibishwa, kutokukubalika katika jamii aliyokuwa akilingania na mazito mengi aliyoyapitia. Na vile vile kafika wakati mpaka akahama katika mji wa Maka akaelekea katika mji wa Madina, na hii ilikuwa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya watu wa Maka kukataa da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata nguvu, dola ya Kiislamu iliposimama, akenda akaifungua Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye pia alikuwa na nafasi kubwa ya kuwafanya lolote makafiri wa Maka. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya lolote kwa sababu dola ya Kiislamu imeshapata nguvu. Sawa, eh? Makafiri tayari wameshavunjika nguvu, hawana nguvu tena. Alikuwa na uwezo wa kuwafanya lolote. Lakini tuangalie vile vile katika maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuifungua Maka anasema, ma tadhunnuna anni fa'ilun al-yawm, nadhani mimi nitawafanya nini leo? Nadhani nitawafanya nini leo? Qalu, wakasema makafiri, khairan, tunategemea kheri kutoka kwako. Kisha akasema akhun karim wa ibnu akhin karim. Kisha akasema faqala lahum, akasema kuambia, la aqulu lakum, sina lolote la kuambia nyinyi, illa kama qala Yusuf li ikhwatihi, isipokuwa mimi nitasema kama aliyoyasema Yusuf kuambia ndugu zake. La tathriba alaykum al-yawm, hakuna neno kwenu leo hii. Yaghfirullahu lakum, yaghfirullahu lakum, Allah kusameheni madhambi yenu, makosa yenu, wa huwa arhamur rahimin.
Na yeye Allah ni mbora wa wenye kurehemu. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni hali ya kuwa mko huru kabisa. Huyu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika baadhi ya mambo ambayo ni mushtaraka, katika baadhi ya mambo ambayo ni yenye kushirikiana baina ya Yusuf alayhi salam na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baadhi ya mambo haya kwamba Yusuf alayhi salam alitolewa katika mji wa Palestina, katika nchi yake, bala nchi anayoipenda, mji wake anaopenda, akapelekwa wapi? Ughaibuni, Misri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa katika mji wa Maka, mji anaopenda, mji aliokulia, mji aliozaliwa, akaenda wapi? Katika mji wa Madina. Nabiullah Yusuf alayhi salam alipitia mazito na mitihani mbalimbali na vituko mbalimbali na vitimbi alivyofanyiwa, lakini akasubiri. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ushindi na akampa nusra kubwa. Na hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipitia matatizo mbalimbali, mabalaa, alipitia mitihani mbalimbali, alikataliwa na watu wake, lakini alisubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akampa ushindi. Nabiullah Yusuf alayhi salam pamoja na matatizo aliyopitia kutokana kwa matatizo aliyopitia yanayotoka kwa ndugu zake wa damu kabisa, lakini mwisho wa siku alipopata nguvu na akawa na uwezo na akawa akisema nasikika nasikilizwa, akawasamehe ndugu zake. Na hivi hivi ndivyo alivyofanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mazito aliyopitia na matatizo na tabu, lakini alipopata nguvu naye akawasamehe watu wake wa Maka. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika Suratu Yusuf ni sura ambayo ina mambo mengi sana, yametajwa kwa ufupi tu, na sisi tumepita vile vile kwa ufupi. Sawa, tumepita kwa ufupi vile vile, lakini mambo ni mengi, wala ibar, mawaidha na mazingatio yaliyomo ndani ya sura Yusuf, saa moja masaa mawili hayatoshi, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo tunapita juu juu kwa haraka haraka, tuangalie miongoni mwa mambo ya ajabu katika suratu hii, katika Suratu Yusuf. Miongoni mambo ya ajabu na ya kustaajabisha sana, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kanzu ya Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Kwa nini tunasema kanzu? Ndugu zangu wa Kiislamu, kanzu hii ilitumika kama vile baraa kwa wale ndugu zake Yusuf alayhi salam. Waliitumia kanzu hii kama baraa, kama kujiweka mbali na kile kitendo walichomfanyia ndugu yao. Sawa, eh? Walitumia kanzu ya nini? Yusuf alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an alipotueleza, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Wale ndugu zake Yusuf, kaka zake walipomchukua Yusuf alayhi salam, wakenda huko walipokwenda nako, wanamwambia baba yao waliporudi kwamba tulimwacha Yusuf, sisi tukenda kushindana, tulimwacha kwenye vitu vyetu, sisi tukenda kushindana, kwa hiyo akaliwa na mbwa mwitu, lakini wewe hutuamini sisi pamoja na kwamba tunasema kweli. Kisha wajau ala kamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu yake Yusuf ikiwa na damu ya uongo. Kwa hiyo kanzu ile walifanya kama ni kisingizio cha kwamba wao hawakumdhuru Yusuf alayhi salam, lakini ameliwa na mbwa mwitu. Lakini fadalla ala khiyanati, kanzu ile ile ikafahamisha juu ya khiana yao walioifanya kwa ndugu yao Yusuf. Kwa sababu vipi Yusuf aliwe na mbwa mwitu halafu kanzu imekuja haijachanika? Kwa sababu anaposhambuliwa, ingeshambuliwa na mbwa mwitu, bila shaka kanzu ingeonekana athari kwamba ingechanika, lakini kanzu imekuja nzima, ina damu tu. Kwa hiyo kanzu ile ile ya Yusuf ikafahamika juu ya khiana ya ndugu zake Yusuf alayhi salam. Haya ni katika mambo ya ajabu kupitia kanzu hii ya Yusuf alayhi salam. Jambo jingine ndugu zangu wa Kiislamu, kanzu hii ya Yusuf alayhi salam vile vile ikatumika kama njia au nyenzo ya kumweka mbali kabisa Yusuf alayhi salam yeye mwenyewe na kile kitendo cha alichokuwa akitaka kumfanyia yule Mraatul Aziz. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika Qur'ani Allah ameeleza, In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin, ikiwa kanzu yake Yusuf imechanika mbele, basi huyu mwanamke atakuwa amesema kweli na Yusuf ni muongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburi, na kanzu yake ikiwa imechanika kwa nyuma, fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, basi huyu mwanamke atakuwa ni muongo na Yusufu ni mkweli. Falamma raa qamisahu qudda min duburi, bwana yule ambaye ni mfalme alipoona kanzu yake Yusuf imechanika kwa nyuma, sawa. Falamma raa qamisahu qudda min duburi qal, akasema innahu min kaidikum, hakika hivi ni katika vitimbi vyenu nyinyi wanawake. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa sana. Kwa hiyo kanzu hii ya Yusuf ikamweka mbali na tuhuma zile ambazo yule Mraatul Azizi alikuwa anataka kumuingizia Yusuf alayhi salam, tuhuma zile nzito kabisa, kwamba yeye ndo alikuwa anataka kufanya na mimi machafu, lakini mimi nilikuwa sitaki, kumbe ni kinyume chake. Nafikiri imeeleweka. Jambo jingine la kushangaza kupitia kanzu hii ya Yusuf alayhi salam, kanzu hii ikatumika kama bishara njema kwa baba yake. Allah subhanahu wa ta'ala akarejesha macho yake baada ya kuwa ni kipofu kutokana na huzuni kubwa aliyopitia, sawa, akimfikiri mtoto wake Yusuf na mwanawe mwingine, sawa, macho yake ibyadhat wa huwa kadhim, akawa na huzuni kubwa, macho yake yakapofuka kwa sababu ya huzuni kubwa. Kwa hiyo kanzu hii pia ikatumika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kurudisha macho yake Yakubu alayhi salam, na baada ya hapo akawa ni mwenye kuona kama vile alivyokuwa mwanzo. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama nilivyosema kwamba mambo ni mengi, kwa hiyo inshallah tuvumilie kidogo, tunamalizia. Vile vile tunacholahidh katika sura hii, ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile ni mambo ambayo ya ajabu sana, kwamba kitu kizuri na kitu bora kinaweza kuwa mwisho wake ni mbaya au kinyume chake. Kitu kibaya kinaweza kuwa mwisho wake ni mzuri. Tuangalie namna gani, vipi imekuwa. Yusuf alayhi salam alipendwa sana na baba yake Yakubu alayhi salam, lakini kitendo kile cha kupendwa Yusuf alayhi salam sana na baba yake, matokeo yake Yusuf alayhi salam akatupwa katika kisima. Kwa sababu baada ya kupendwa sana, wale ndugu zake Yusuf wakamfanyia hasad, itakuwaje apendwe sana kuliko sisi? Wakamchukua wakenda wakamtupa katika nini? Kisima, ili wapendwe wao, ili wao wawe karibu zaidi na baba yao. Kwa tunaona namna gani mapenzi ya Yakubu alayhi salam mwisho wake yakawa ni nini? Yakawa mwisho wake ni mbaya. Vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, ikawa Yusuf alayhi salam kutupwa kwake kwenye kisima ni jambo baya, sio jambo zuri, ni jambo la hatari, sawa eh? Lakini tuangalie matokeo yake yakawa vipi. Matokeo yake yakawa Yusuf alayhi salam baada ya kutolewa katika kile kisima akawa ni mwenye kukirimiwa katika kasri, jumba la kifahari, jumba zuri la mfalme katika nchi ya Misri. Tunaona namna gani kwamba jambo zuri mwisho wake linaweza likawa baya, na jambo baya mwisho wake linaweza likawa jambo jema, jambo zuri. Lakini pia kukirimiwa Yusuf alayhi salam katika jumba la kifahari, sawa eh? Ni jambo zuri sana kabisa, lakini mwisho wake ukawa vipi? Mwisho wake Yusuf akaingizwa wapi? Jela. Akaingizwa jela kwa tuhuma zile ambazo tumezieleza, sawa eh? Vile vile kutolewa jela Yusuf alayhi salam ni jambo zuri sana kabisa. Kuingizwa jela Yusuf alayhi salam ni jambo baya sana kabisa, lakini matokeo yake Yusuf alayhi salam akawa nani? Akawa ni mfalme. Yusuf alayhi salam akawa ni mwenye cheo kikubwa kabisa, akawa yeye ndio mmiliki wa hazina za ardhi. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, kuna mambo mengi katika suratu Yusuf. Kuna ndoto zile ambazo baada ya kuingizwa jela wale vijana wawili waliota. Katika hotuba yetu hayakuelezwa, mambo ni mengi, muda umemalizika.
Kwa hiyo mambo ni mengi ya kuzingatia. Kwa yoyote anayetaka mazidi, anayetaka ziada, basi arudi katika suratu Yusuf akaangalie namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza. Sasa lengo kubwa ni nini, ndugu zangu wa Kiislamu, la kisa hichi? Lengo kubwa, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kumalizia hotuba yetu, jambo la kwanza kwamba tunatakiwa sisi waumini, jambo la kwanza sisi waumini tunatakiwa kwamba turidhike na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea yeye, na vyovyote ambavyo Allah amekukadiria katika maisha yako basi uridhike, isiwe ni sababu ya kufikwa na mitihani au balaa ikawa wewe ukatoka katika njia ya haki, ikawa wewe ukaingia katika maasi, ukamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili halifai. Tuangalie namna gani Nabiullah Yusuf alayhi salam alivyotahammal, alivyosubiri, alivyokuwa shujaa katika matatizo haya yote ambayo alipitia. Kwa hiyo haraka haraka, jambo la kwanza kwamba tunatakiwa sisi tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutambue kwamba yote haya yanayotufika ni kwa kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine ambalo tumeligusia pia ni asabru. Tunatakiwa tuwe ni wenye kusubiri. Unapofikwa na mitihani, unapofikwa na matatizo, basi hakuna jambo zuri kama kusubiri, kwani fasabrun jamil, subra ni nzuri. Tuangalie namna gani Nabiullah Yaqub alayhi salam alivyosubiri. Mwisho wake Yusuf alayhi salam karudi kwake au hakurudi? Karudi kwake, sawa, na akawa ni mfalme mwenye kumiliki hazina za ardhi katika nchi ya Misri. Haya yote yametokana na kwa sababu gani? Kwa sababu ya subra aliyokuwa nayo. Na jambo jingine, ndugu zangu wa Kiislamu, adamul yas. Adamul yas, mu'min hatakiwi kukata tamaa mahma kan, vyovyote atakavyokuwa, matatizo, shida anazopitia mbalimbali, mu'min hatakiwi kukata tamaa. Anatakiwa amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa awe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwisho wa siku anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa njia ya kutokea. Huu ndio mwisho. Unapomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote za furaha na shida, basi wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa nusra katika maisha haya dunia, atakupa nusra katika maisha ya akhera. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.